Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Baba, familia ya Mzee Mung'aro, wana Kilifi wote, hamjambo. Alikwe Jesu. Asante sana. Mimi naitwa Gladys Wanga, mimi ni governor wa Homa Bay na mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM. Mimi na Mung'aro tumetoka mbali, tulikuwa bunge pamoja 2013, tukapambana huko ndani na tukakuwa magavana pamoja. Ndio ni maana niliamua lazima nije tusimame pamoja. Mzee sikumjua, lakini naweza kujua sifa zake, kwa sababu unaona mzee alikuwa na multiparty ya boma ya multiparty 5 na hii clan yote, na amechunga na akakuwa sawasawa. Huyo ni mzee, lazima alikuwa mzee wa kuweka discipline sawasawa, kwa sababu hata baba yetu ni Simba, lakini ako na multiparty moja, hata rais moja tu ndio wanachunga namna hii wakiendelea, lakini mzee alikuwa wa mwaka. Mimi sina mengi ya kusema, ni kusema tu pole sana kwa Mung'aro na familia yako, na kusema ya kwamba sisi sasa tumefurahia kwa sababu ya kushikana kwa baba na Mheshimiwa Rais, na hiyo tumeona matunda yake. Nimeona my former deputy party leader Bwana Joho sasa ni minister wa mining na blue economy, anachunga madini yote ambayo iko chini ya ardhi. Hata governor wa Taita Taveta ameniambia amesahau watu wake walimtuma Governor Joho ya kwamba ile Tsavo rights mtoe katika strategic muweke sawasawa. Ameniambia nipitishe hiyo ujumbe. Lakini Mheshimiwa Rais, watu walikuwa wanapigana pale nyuma, wanapambana na program za serikali, lakini sasa wameona program za serikali zimeanza kunyoroka. Ile SHA, ile affordable housing, zile zote zinashika laini. Hata Owen amesema hapa na mwenzake kwamba contractors wa barabara wanarudi sasa kwa barabara, wanaanza kulainisha. Sasa watu wameingia mambo mengine tofauti tofauti, si zile za program. Wewe sukuma gurudumu ya program za serikali ziendelee mbele, wananchi mpaka hapa Kilifi wapate manufaa ya zile program zetu, vijana wapate kazi, waingie katika kazi, wasonge mbele, kwa sababu hiyo ndio itasonga mbele. Na leaders must be honest and they must be consistent. Kama baba wetu ni honest, ni consistent. Ile anazungumza leo ndio anazungumza kesho. Lakini kuna wengine wanakuja, jana waliatuambia hii Kenya iko na shareholders. Kuna wengine ambao ni shareholders, wengine si shareholders. Leo wamerudi wanasema sasa nyinyi sisi wote sasa ni cousins. Sasa kuna cousins na kuna wale si cousins. Sasa wanataka tufanye namna gani? Wakenya si wajinga. Na hiyo ndio Kiswahili yote ambayo mimi nimejua na ndio nimesema hapa. Asanteni sana na Mungu awabariki zaidi.